Habari ya mjini kwa hivi sasa ni kuhusiana na mwanadada mzungu Kaheda Wilson kutoka pande fulani hivi za maandishi matatu, nazungumzia USA. Mwanadada huyu aliyejiunga na Yanga Princess kutokea Marekani amekuwa ni habari ya mjini kwa hivi sasa na hakigonga vichwa vya habari kweli kweli, na hasa ni kuhusiana na muonekano wake na uraia wake pia, huku wengi wakitabiri nini ambacho kinachokuja kufuata saizi. Je, hataendana na mfumo husika, hali ya hewa ya Afrika Mashariki, au ndo amekuja tu kwa ajili ya kupiga pesa nchini Tanzania? Lakini kwa hivi sasa mwanadada Kaeda Wilson amekuwa ndo habari kweli kweli, mpaka Dar es Salaam Young Africa wameamua mazoezi yao wananchi kumtazama tu, au mshabiki yoyote anapaswa kutoa kiingilio ili kwenda kumuona. Kaeda Wilson kashiriki katika mashindano mbalimbali, hususa akiwa chuo. Hajawahi kucheza kwa level za mashindano makubwa, hususa katika ligi kuu labda ya Marekani, la hasha, bali amecheza katika michezo mbalimbali, hususan yale mashindano ya chuo katika chuo alichokuwa hakisoma kule Marekani. Huyu ni raia wa Marekani kabisa na ni mzungu kama ambavyo anavyoonekana, sio black American pana, ni mzungu kabisa. Sasa watu wanachojaribu kuangalia ni je, anakuja kuweza mpira wa Tanzania kulingana na hali ya hewa, tactics, the way watu wanavyocheza, au ndo amekuja tu kwa ajili tu ya kuongeza mashabiki kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa? Na hii yote tumsubiri, na akipewa muda huenda kile ambacho amekuja nacho anaweza akaisaidia klabu na kuhakikisha wanatoka katika hatua moja na kwenda katika hatua nyingine. Tusubiri kuona Kaeda Wilson atafanya kitu gani. Mwanadada mrembo kweli kweli ambaye anatumia uzuri wake kuwashawishi watu wengi hata kutoa pesa zao kwa ajili ya kuwatizama tu mazoezi tu ya Yanga Princess kwa hivi sasa. Kwa hivi sasa mtandaoni kumekucha, habari ni Kaeda Wilson, mwanadada huyu hapa machachari kutoka kipande fulani hivi cha USA, maandishi matatu, ambaye katua katika klabu ya Yanga Princess kwa hivi sasa kukiwasha, na mazoezi yake anaonekana ni mwanadada fulani hivi ambao mpira anaujua. Ukiangalia kwa upande wa control, wewe anavyopiga danadana, anavyo dribble mpira, anavyopiga mpira, ni mtu fulani hivi ambaye inaonekana kabisa kama da ana kitu fulani hivi cha ziada kwenye mguu wake. Wengi tunasubiri kuona nini ambacho kitatokea baada ya kupewa nafasi. Bado haijafahamika rasmi kama Yanga wamemsajili moja kwa moja au yuko pale tu anafanya mazoezi na Dallas, anafanya mazoezi na Yanga Princess. Tusubiri kuona nini ambacho kitachokuja kutokea, lakini kwa haraka haraka, Kaeda Wilson ni mchezaji ambaye anaweza kaofa Yanga vitu fulani. Saizi habari ya mjini ni Kaeda Wilson, mwanadada huyu hapa mrembo kweli kweli kutoka kipande cha USA, nazungumzia Marekani. Kaeda Wilson ni mchezaji ambaye hajacheza kiukweli katika level za juu sana za kufanya watu watishike, hapana, bali ni mchezaji ambaye amecheza kwa level za mpira wa chuo tu na hatimaye ametimkia katika pande hizi hapa za Tanzania. Nazungumzia kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendeleza kukiwasha, na yeye anashukuru sana uongozi wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na mashabiki kiujumla kwa mapokezi yake walivyompokea kwa furaha, na anaishi vizuri sana Tanzania. Pia anawashukuru wazazi wake, hasa babake, kwa kumpambania zaidi katika kipaji chake cha mpira na hatimaye anatimiza ndoto yake kucheza nje ya taifa yake. Hapa nazungumzia kucheza Tanzania. Haikuwa ndoto yake tu kucheza Tanzania, bali ilikuwa ndoto yake kucheza nje ya mipaka ya Marekani, na hatimaye ndoto yake imefanikishwa, akatimba kipande fulani hivi cha Tanzania na kukutana na wasichana wale pale Yanga Princess na kuendeleza ndoto zake ambazo alikuwa muda mrefu hakiziota za kuchezea nje ya mipaka ya Marekani. Kiukweli Yanga wasubiri kuona nini ambacho kitatokea. Hakuna haja ya kuandikia mate wakati wino upo. Tusubiri kuona nini ambacho mwanadada Wilson atachokifanya katika viunga vya Yanga Princess. Na huku Yanga Princess wakiwa na kiu kweli kweli ya makombe. Ikumbukwe ni miaka kadhaa imepita hawajanyanyua kombe lolote. Hivyo basi Kaeda Wilson, Yanga Princess ni atambue kabisa ni watu ambao wana umuhimu na wana uhitaji mkubwa zaidi wa makombe. Hivyo aje amejiandaa kisaikolojia, kimwili na kiakili pia, kwa kujua kabisa sehemu nayoenda ni watu wanaohitaji makombe na si masiala. Kaeda Wilson ni mrembo kweli kweli, kiukweli anavutia kumtazama. Asante sana ewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.